Askofu Mkuu Isaac Amani, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, Mheshimiwa Wakili Paroko, waheshimiwa mapadre, wakuu wa shirika, watawa, masista wote, mafrate, mabradha na wote ambao tumealikwa siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tumekusanyika katika jengo hili jipya kabisa ambalo linapendeza. Tumpe sifa na shukrani Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefikishwa mbele ya jengo ambalo linapendeza, hatujui tunaenda kulifanya nini. Kwa hiyo basi naomba nitumie fursa ya kumkaribisha mkuu wa shirika ama sister aliyeandaliwa kwa ajili ya kutoa utangulizi kwa nini tumekusanyika mbele ya jengo hili zuri kabisa. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Ifuatayo ni historia fupi ya nyumba ya malezi ya shirika la masista wa upendo wa Mtakatifu Charles Borromeo. Shirika la masista wa upendo wa Mtakatifu Charles Borromeo lilianzishwa huko Uholanzi tarehe 29 Aprili 1837. Mwanzilishi wa shirika ni Mama Elizabeth Gruyters na msimamizi wa shirika ni Mtakatifu Charles Borromeo. Shirika limeenea katika nchi kadhaa: Uholanzi, Ubelgiji, Brazil, Indonesia, Indonesia Mashariki, Timor Leste, Tanzania, Kenya, Ufilipino na Vietnam. Wamisionari wa kwanza waliingia Tanzania tarehe 29 Aprili mwaka 1959 na kufikia huko Mwanza, na baada ya miezi 6 walikwenda Sengerema kuanza utume wa afya. Mwaka 1963 tulifungua nyumba Ndala, Tabora kwa kuhudumia wagonjwa hospitalini. Baada ya miaka zaidi ya 20, viongozi wa shirika walifanya tathmini na kufikiria kuhusu kupokea vijana au wasichana wazalendo. Uamuzi huu ulichukuliwa wa kuanza kuwapokea walelewa kutokana na kutokuwa na walezi na nyumba ya malezi. Mwaka 1990 walelewa walipelekwa Ufilipino kwa ajili ya malezi ya upostulanti na unovisi. Mwaka 1994 shirika lilijenga nyumba ya malezi Kia, jimbo la Moshi. Mwaka 1996 walelewa waliongezeka na shirika lilimuomba Sister Pauline kutoka Uholanzi kulea aspiranti. Mwaka 1998 Sister Regina Sumiati kutoka Indonesia aliteuliwa kuwa mlezi. Mwaka 1999 malezi ya wapostulanti kundi la kwanza yalianza, na mwaka huo huo kundi la masista walioweka nadhiri za kwanza katika nyumba ya malezi Ufilipino walirudi Tanzania, na baada ya hapo shirika halikutuma tena walelewa huko Philippines kwa ajili ya malezi. Bado ilikuwa ni changamoto kuwa walelewa wa ngazi zote, yaani wanovisi na wapostulanti pamoja na waaspiranti, walikuwa wakiishi nyumba moja. Ndipo uongozi wa shirika uliruhusu na kugharamia kupata eneo na kujenga nyumba ya malezi Tengeru, Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Ujenzi ulianza mwaka 2001 na kukamilika na pia kuhamia mwaka 2002.
Wapostulanti na wanovisi. KIA ilibaki kuwa nyumba ya waaspiranti. Mwaka 2018 Mungu aliendelea kutubariki kwa kupata walelewa 14. Ilikuwa ni baraka na changamoto pia, kwa sababu nyumba haikutosha tena. Kutokana na changamoto hii, mwaka 2022 shirika lilichukua uamuzi wa kujenga nyumba hii mpya ya malezi ambayo leo inabarikiwa na kufunguliwa rasmi ili kuwezesha mazingira yenye utulivu wa sala na tafakari kwa wanovisi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Tunamshukuru Sister kwa utangulizi mzuri ambao umeeleweka vizuri kabisa. Sasa hatua itakayofuata ni nitamkaribisha wakili wa paroko parokia hii ya Patandi ili kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu Mkuu aweze kukabidhiwa mkasi ili aweze kukata utepe na kisha mama mkuu pia kusogea eneo hili ili tendo lingine litakalofuata la kufungua aweze kulifanya yeye. Kwa hiyo naomba sasa wakili paroko ufanye tendo hilo la kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu Mkuu.
Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha hapa tulipofikia kupata jengo hili kwa masista hawa wa Charles Borromeo. Pili, namshukuru Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha kwa upendo wake na kwa kujitolea. Najua ameacha mambo mengi lakini amekuja kutusaidia. Baba, asante sana. Nawashukuru wote, itikadi imezingatiwa, na washukuru wote. Sasa kwa kifupi, Baba, uwepo wa shirika hili la Charles Borromeo ni muhimu sana. Charles Borromeo wa hapa na Charles Borromeo majirani watu pale ni muhimu sana katika parokia, katika jimbo na hasa katika parokia. Wanashiriki kikamilifu sana katika kufundisha dini. Komunyo ya kwanza, ubatizo, kipaimara. Wanafundisha vile vile kwenye mashule. Shule tuna shule nyingi na institutions nyingi ziko around katika parokia hii. Wao wanaenda kwenye vipindi wakishirikiana na wale Wakatoliki, Wakristo wa Katoliki wanaofundisha kwenye mashule hayo. Vile vile wanahusika sana katika jumuiya ndogo ndogo. Kila tukienda kwenye misa nao wanaenda, na sio jumuiya moja tu, wanaenda kuhusika kwenye jumuiya na kuhamasisha watu katika jumuiya. Vile vile wanahusika sana kwenye vyama tofauti tofauti kama Utoto Mtakatifu, St. Aloysius, wale wana Maria wale na vijana kwa ujumla. Na hata wengine wapo kwenye kwaya. Kwa hiyo Baba, kwa kifupi tu, uwepo wao ni muhimu sana katika jimbo na hasa katika parokia hii ya Patandi. Tunawashukuru nao sana sana. Basi Baba, kwa haya machache ningesema sasa karibu katika parokia ya Patandi. Asante sana.
Naomba yule aliyeandaliwa kabidhi mkasi ili tendo la kukata utepe liweze kufanyika. Baba, karibu kwa tendo hilo. Akikata tutashangilia. Vigelegele na makofi. Naomba akabidhiwe ufunguo mama mkuu ili aweze kufungua mlango wa jengo hili. Kwa tendo hilo utepe umekatwa na mlango mkuu umefunguliwa. Sasa ningeomba kitambaa kifunguliwe ili kiweze kusomwa na yule ambaye ameandaliwa tuweze kuona ni nini, ni kweli jengo hili limefunguliwa leo au tarehe ni tofauti. Baba Askofu, naomba ufunue hapo.
That you are allowed.
It's written in English.
Yeah,
So is your voice clear enough?
Yeah,
I will read all.
If you can shout
loudly you can.
Okay.
loud, I can hear you.
St. Charles Borromeo Formation House is blessed by Most Reverend Isaac Amani, Archbishop of Arusha Archdiocese, inaugurated by Reverend Sister Sophia Gusnia Saragi CB, the General Superior of the Sisters of Charity of St. Charles Borromeo, August 27, 2024.
Congratulations.
Sasa tendo tutakalofuata ni maji kubarikiwa pamoja na chumvi, na kisha tutanyunyiziwa sisi kanisa watu, na mara baada ya hapo jengo lita.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Ndugu zangu, tumekusanyika hapa kwa furaha ili kubariki kikanisa hiki, nyumba ya malezi na pango la Bikira Maria. Kikanisa kitatumika kwa ibada na huduma nyingine za kiroho, pia kubariki nyumba ya watawa na pango la Bikira Maria kwa sala binafsi ambayo itatumika kwa ajili ya malezi ya watawa. Hivyo tumwombe Mungu ili kwa neema yake apende kuyabariki maji haya tutakayonyunyuziwa. Maji haya ni ishara ya toba na ni ukumbusho wa ubatizo wetu. Tena tunaomba yatakase kuta za kikanisa, pango la Bikira Maria na nyumba hii tunayokusudia kuibariki. Ee Mungu, kwa njia yako kila kiumbe kinaitwa kwenye mwanga wa uzima, na unawazungushia watu wote upendo mkubwa, ili wasilelewe tu kwa tunzo la kibaba, bali pia kwa huruma na kwa umande wa upendo wako. Unawasamehe dhambi zao na kuwarudisha kwa Kristo kichwa chao. Kwa hiyo ulifanya uamuzi wa huruma yako kuu, yaani wakosefu wanaobatizwa kwa maji matakatifu wafe na Kristo na wafufuke bila hila, wawe viungo vya mwili wake na warithi wa agano la milele. Kwa hiyo tunakuomba ee Bwana, uyabariki maji haya ili atuwie maji ya utakatifu na wokovu, na baada ya kuoshwa nayo katika Kristo tuwe hekalu la Roho Mtakatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu upende kubariki kiumbe hiki, yaani chumvi hii ulioagiza kwa njia ya nabii Elisha itiwe katika maji ili kuponya utasa wa maji. Tunakuomba ee Bwana, ili popote patakaponyunyuziwa mchanganyiko huu wa chumvi na maji, ufukuzie mbali kila uovu wa adui, nasi ututunze kwa uwepo wa Roho wako Mtakatifu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Sasa tutanyunyiziwa kwanza sisi na kisha tasali sala ya kubariki kikanisa, jengo pamoja na pango, na mara baada ya tendo hilo basi Mhashamu Baba Askofu Mkuu atashirikiana na mapadri kupita maeneo yote, na yeye ataanza kwenye kikanisa akinyunyiza maji ya baraka. Sasa hizi wananyunyiziwa watu kwanza, kwani watu ndio kanisa. Kanisa Watu, ndio baadaye tutaenda kwenye kanisa jengo na majengo mengine ambayo tumeyajenga kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Wanakwaya. Na sasa kanisa litabarikiwa jengo pamoja na pango.
Ee Mungu, kwa huruma na kweli ulimtuma mwanao wa pekee kuwa mkombozi na Bwana wetu. Yeye ndiye aliyetuita tukusanyike hapa kama kanisa kufanya kazi ya ukombozi. Tunakuomba uwe karibu na watumishi wako watakaokusanyika katika kikanisa hiki kuliitia jina lako na kuishi katika nyumba hii wakipata malezi ya kiroho. Tunakuomba kwa wema wako ulibariki jengo hili, kanisa hili na nyumba hii ya malezi kwa ajili ya ibada na huduma mbalimbali za malezi ya kiroho. Tunakusihi wajalie wote watakaotumia kanisa hii na nyumba hii ya malezi watambue uwepo wako, waonje furaha ya urafiki wa Kristo na kukua katika upendo wake. Watume malaika wako watakatifu wailinde nyumba hii na wote watakaokaa ndani yake. Uwe kinga yao wakiwa humu, mwenzi wao wakiwa mbali, na mwenyeji awakaribishaye wakati warudipo. Mwishowe awakaribishe kwenye makao yako uliowatayarishia katika nyumba ya mbinguni, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Kwa kuwa akienda kunyunyiza ataenda kunyunyiza na pango, kwa hiyo pia anabariki pango hapa.
Tuombe. Utukufu kwako, e Bwana Mungu muumba wa mbingu na dunia, kwani kwa haki na huruma yako kuu unawashusha wenye sifa na utukufu na kuwakweza wanyenyekevu wa moyo. Umetuonesha hekima yako kuu kwa njia ya neno wako aliyechukua mwili kwa kumpitia mama yake Bikira. Ndiye huyo mwanao ambaye kwa hiari yake alinyenyekesha hata kufa msalabani, na sasa ameketi mkono wako wa kuume, na utukufu wake hauna mwisho. Ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Na mama yake Bikira Maria aliyetamani kuitwa mjakazi wako, aliteuliwa kuwa mama wa mkombozi na mama wa wote waishio, na sasa ametukuzwa juu sana kuliko makundi yote ya malaika, na anatawala pamoja na mwanaye akituombea. Bwana wa huruma, ututazame sisi watumishi wako ambao tunalibariki pango hili la Bikira Maria mama wa mwanao, pawe mahali pa sala, ili watu wako wakutane na Kristo mwanao kwa maombezi ya mama Bikira Maria ambaye ni mama na malkia wetu. Tunaomba utujalie neema ya kufuata mafundisho ya mwanao Tukiongozwa na mifano hai ya mama yetu Bikira Maria na kuwa tayari kuwahudumia ndugu zetu kwa mapendo, kwa njia ya matendo yetu ya huruma na mapendo, kujinyima na kujikatalia, tuwaongoze watu kwako, ili kwa kujishusha hapa duniani tuje kuvikwa taji ya utukufu huko mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na sasa tutaongozwa na kwaya wakati majengo yakinyunyiziwa maji ya baraka, na mashamba Baba Askofu Mkuu ataanza kwenye kikanisa na kisha ataendelea kwenye pango na maeneo mengine akishirikiana vile vile na mapadre, wataelekezwa sehemu za kupita. Wanakwaya, mtuongoze kwa wimbo.
Naenda kwenye
Tunaelekea huku.
Sina mama kuzungukia. Watazunguka na huku. Sasa anazunguka huko nyuma. Baba kuzunguka huku huku patakuwa na duara.
Cheteza. Sister, cheteza.
Ah, yes.